Imepelekwa fasi special na naona waandishi wa habari kiasi kimeongezeka sana. Naamini kama kwa sisi ni mechi ya ligi, ni mechi ya dabi. Tunajua umuhimu wa hiyo mechi, tunajua umuhimu wa pointi tatu kuelekea sana sana kwenye msimamo wa ligi. Tunajua kama tunaweza tukaongeza gap na ikatupa ile confidence, ile wakati mzuri wa kwenda kufanya vizuri kwenye ligi. Na la pili tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenye iko bora, imetoka kucheza mashindano ya Afrika, imetolewa katika quarter final, which is a very good achievement. Wana wachezaji wenye wana ubora kwenye ligi, wana uzoefu kwenye ligi. Tuna imani kama kesho itakuwa ni mchezo mzuri, mchezo mgumu kwenye pande zote mbili, lakini tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri, afu tutatafuta hizo pointi tatu. Asante sana. Kuelekea kwenye mechi ya kesho, tutakuwa na kikosi chote kwa ujumla, ukitoa mchezaji Yakuba mwenye alikuwa iko na majeraha ya muda mrefu na pia Chico Ushindi mwenye alipata matatizo juzi akapelekwa hospitali, lakini wengine wachezaji wako vizuri. Saido amesharudia mazoezini, Juma Shabani amesharudia mazoezini. Sasa tuna imani kama wachezaji wote watakuwa vizuri kwa kutumika kwenye huo mchezo wa nikizani pressure inapaswa kuwa sio kusema kama pressure iko juu hatujafungwa, hata tungekuwa tumeshafungwa pressure ingekuwa juu ni dabi, lakini kitu kikubwa tunaingia kwenye mechi ya kesho, sio kusema kama tuna malengo yetu wala mkichwa chetu tunaenda kulinda say unbeaten. Hapana, tunaenda kwanza kufanya performance nzuri, tutafute pointi tatu juu tuongeze ile gap ya kwenye msimamo wa ligi na pia kwa ile malengo yetu kama klabu tumejiwekea wakati wa kuanza msimu tuweze kuyafikia. In anyways, pressure ya kesho inapaswa kuwa, hata wangekuwa wa 10, hata sisi tungekuwa kwenye fasi nyingine, pressure inapaswa kuwa, lakini ni kweli kesho pressure inakuwa kubwa kidogo juu situation ya hii miaka ya nyuma. Nadhani kama hii miaka mitatu minne ya nyuma hatujaenda kucheza mechi Yanga iko kwenye fasi penye iko na Simba iko kwenye hapo penye iko na gap ya point iko kwenye in favor ya Yanga. Sasa hicho ndio kitu chenye kinaleta nasema watu wana imani kubwa, pia imani inaendana na pressure kubwa. Sema ni kuelekea mechi za dabi za hivi zimeshagaonesha kwa hii miaka ya nyuma kama ile timu yenye inaenda kwenye mechi ina watu wanazania kama yeye ndio inaenda kufunga, inakuwaga tofauti sana. Mwaka jana Yanga ilikuwa haiko vizuri sana, lakini kaenda ikafunga Simba. Nikizani hata mechi zote mbili za mwaka jana Simba haikufunga Yanga. Sasa hicho ni kitu chenye na sisi tumekaa na wachezaji tukasisitiza sana. Kwenye mechi za dabi hapakuwagi mtu kusema ase huyu mtu njo favorite, ase anaenda kufunga. Hapana. Mechi ya dabi ni mechi iko special. Haiendani na takwimu hata moja. Juu ni sana sana ni emotions. Emotions za watu, wachezaji kuingia uwanjani, naenda kucheza na Simba, mchezaji wa Simba naenda kucheza na Yanga. Sasa vitu vyote vya takwimu vyote vinatia pembeni. Juu ni special, ni special game, ni special day. Sasa kwa hiyo tunapaswa kuiandaa kama gisi iko, na pia sisi wenyewe Yanga tujishushe, tusiendi na ile nani ya kusema kama sisi tuko wazuri, tuna pointi kama sijui 10 za difference, tuko wa kwanza, hatujafungwa.
Hawa tunaenda kuwafunga tu. Hapana. Hii ni mechi ya tofauti na inapaswa kucheza, inapaswa kuwa na maximum concentration. Kitu cha pili umesema mechi imeisha, tume create opportunities mingi, hatukuzitumia. Ni kweli. Tunaenda kwenye mechi ya kesho, tunaenda kucheza na mpinzani mwenye na yeye iko kwenye level ya juu. Tunajua kama opportunities za kesho hazitakuwa mingi. Sasa inabidi zile kidogo unapata, hata ile half ya opportunity unapata, inabidi uigeuze iwe opportunity wala iwe goli. Juu na yeye mwenyewe unajua akipata na yeye hatapata tatu nne, hajafunga moja wala mbili. Sasa kwa hiyo tunapasha kwenda tutimize malengo wakati tuna attack, na pia tucheze kwa nidhamu kubwa sana, nidhamu kubwa wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. Kitu cha mwisho, swali la kocha, hilo halina tatizo lolote. Ni vitu vyenye kwa kazi yenye tunatumika kila siku, vitu vyote tunatoka uwanja camp tumeshaviandaa, tumeshaandaa gisi tunaenda kucheza, tumeshaandaa film ya mechi tukisema kama tunaenda dakika za mwisho, kama tunaongoza tunafanya hivi, kama hatuongozi tunafanya hivi. Sasa hivyo ni vitu vyenye tunatoka kambini tumeshamaliza, na pia dakika 90 sana ni za wachezaji.